Tuna Wizara ya Fedha ambayo kazi yake kubwa ni kuandaa makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kila mwaka, na hizi fedha zinapokuwa zimekusanywa, hizi tunazolipa kodi, tunazolipa tozo, huwa zinapangiwa bajeti. Sasa zikipangiwa bajeti huwa haziendi tu kutumika hovyo hovyo, huwa zinaenda kutumika kwa utaratibu maalum ambao unafuata hizi sheria mbili ambazo nimezisema kwamba kuna sheria ya bajeti ya mwaka 2015 au toleo la 2015, lakini pia kuna sheria ya fedha za umma. Kwa hiyo tuna Budget Act Cap 439 2015 pamoja na inaitwa Public Finance Act 2001, toleo la 2004. Kwa nini tunataka tuyazungumze haya? Tunataka tuyazungumze haya kwa sababu katika hizi siku za karibuni tumeona especially wiki iliyopita bunge limeanza kikao cha mwaka huu, na katika kuwasilisha taarifa bungeni kulikuwa na kamati mbalimbali zikitoa taarifa zake bungeni, na kamati ambayo imefanya tuandike hii taarifa au tuandae hii press ni taarifa ya kamati ya Wizara ya Miundombinu pamoja na taarifa ya kamati ya Wizara ya Kilimo na Uvuvi. Sasa mara nyingi hizi kamati zinazokuwa zimefanya kazi huwa zinaenda kutoa taarifa yake bungeni. Ikishatoa taarifa yake bungeni, wabunge wanajadili zile taarifa na kutolea maamuzi. Sasa wiki iliyopita tunaona kwamba kuna ukiukwaji wa wazi wazi wa hizi sheria mbili ambazo nimezisema hapa, kwa sababu waziri ambaye anahusika na masuala ya fedha na uchumi, badala ya kujibu hoja za wabunge, tena ni wabunge wa chama chake cha Mapinduzi, nadhani ni Bwana Luhaga Mpina alieleza, kuna mwingine sio anaitwa nani, Sashisha sio alieleza, lakini badala ya kujibu hoja tukaona kwamba Mheshimiwa Waziri yeye alijielekeza zaidi kwenye vijembe, kupiga vijembe na kwenda nje kabisa ya sheria. Na hii tukumbuke kwamba hii tabia ya kukiuka sheria na katiba huwa ilianza kwenye awamu ya tano. Tuliona wakati wa awamu ya tano mambo yakijiendesha kwa kauli tu, mtu anatoa matamko, basi mambo yanakwenda. Sasa tunaona kwamba bado kuna mawaziri, including huyu Bwana Mwigulu ambaye ni waziri wa fedha, alikuwemo pia kwenye ile serikali ya awamu ya tano, ni kama bado ana hangover ya kuendesha shughuli za kiserikali bila kufuata sheria na taratibu ambazo tumejiwekea. Sasa nitanukuu baadhi ya kauli zake kwa sababu ni muhimu sana tukakemea hii tabia, kwa sababu ikijiendeleza ina madhara makubwa sana, kwa sababu hatuwezi tukawa tunatunga sheria tukaweka kanuni na miongozo mbalimbali alafu mawaziri wetu wakawa wanaamua kufanya wanavyotaka. Wakati anamjibu huyu bwana mbunge, kuna kauli aliitoa, kwa sababu nitazungumza kulikuwa na hoja zipi ambazo zilijitokeza, hoja kama mbili, lakini majibu aliyokuwa yaliyotolewa na Waziri Mwigulu ni kama yale yale aliyoyatoa wakati anahojiwa na ITV. Alipomhoji kuhusu mambo ya tozo na madhara yake, alisema Watanzania ambao hawataki kulipa tozo wahamie Burundi. Lakini juzi baada ya kujibu hoja akajitokeza anasema kwamba yeye ni professional wa uchumi, kwa hiyo hawezi kueleza chochote, hata pale ambapo alikuwa anakumbushwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea kama nchi katika kuendesha mambo yetu. Kuanzia Julai mwaka jana mpaka Disemba mwaka jana, Wizara ya Kilimo ambayo ilitengewa bilioni 954 kama bajeti yake imepewa jasi bilioni 205 katika miezi 6 ya utekelezaji wa bajeti yake. Hata ukifanya hesabu za kawaida, ukichukua 205 ukigawanya kwa 954 unapata kama asilimia 20 au 20 point something. Ndio maana leo hii tunaona kwamba Wizara ya Kilimo imeshindwa kusambaza mbolea, imeshindwa kusambaza mbegu nchi nzima kwa sababu hawajapewa hela ambazo zilikuwa allocated kwao. Sasa unapowanyima hela Wizara ya Kilimo, matokeo yake ni yapi? Tunahusanisha vipi hii na mfumuko wa bei? Tulisema hapa mwaka jana kwamba sisi tunaamini kwamba mfumuko wa bei huu tulionao hautokani na vita ya Ukraine na Russia, bali unatokana na production side kuwa iko chini, kwa maana kwamba upande wa uzalishaji umeathirika kwa kukosa vitendea kazi, kwa kukosa mbegu, kwa kukosa mbolea. Matokeo yake ukienda huko vijijini, mimi natoka ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya kule, nimeenda hata majuzi likizo, mahindi hakuna. Ukienda si sehemu zenye mpunga hakuna, kwa sababu hawa watu wamekosa vitendea kazi, wamekosa mbolea, wamekosa mbegu za kuweza kufanya kuboresha kilimo. Hasa unapokuwa na uzalishaji mdogo, matokeo yake ni kwamba chakula kitakuwa nini? Kidogo. Na huku population ya Watanzania au idadi ya watu inafanya nini? Inazidi kuongezeka.
Inapokuwa idadi ni kubwa, inahitaji chakula ambacho kiko kichache kinaenda sokoni, matokeo yake inafanya kinapanda bei. Sasa kama wasingefanya hii reallocation, tuchukue tu mfano mdogo kwamba hizo jumla hizo fedha ambazo zimekuwa reallocated ambazo ni 86 jumlisha na 160 unapata karibu bilioni mia ngapi? 246 karibu hapo. Tungejumlisha 246 jumlisha na 205, inaona kwamba hii Wizara ya Kilimo ingekuwa labda almost na bilioni 400, labda 450, karibu nusu ya bajeti yake. Na kwa sababu wangekuwa wamepata nusu ya bajeti yao mpaka kufikia Disemba, kwa sababu ni miezi 6 wameoperate, tunaamini kwamba katika kipindi hicho hizo hela zingeenda kusambaza kwenye mbolea, zingeenda kusambaza kwenye mbegu, basi hata uzalishaji kwa miezi iliyopita ungekuwa ni mkubwa, ungepunguza hii demand kubwa ambayo ipo, na matokeo yake at least upatikanaji wa mazao ya chakula ungekuwa mkubwa na bei zake zingeshuka. Lakini leo hii wimbo umekuwa kwamba mfumuko wa bei umetoka. Hivi jamani, sisi ni Watanzania wote hapa tunatoka kwenye sehemu mbalimbali. Mahindi tunaagiza mahindi kutoka Ukraine. Tunaagiza maharage kutoka Ukraine. Au vita ya Ukraine imesababisha maharage yapande bei, au imesababisha mpunga upande bei? Kama hiki kilimo, na ukienda kuangalia bajeti ya kilimo, maana nao hapa ripoti ya kamati ya bajeti ya sorry, kamati ya Wizara ya Kilimo, kamati ya Bunge ambayo inasimamia mambo ya kilimo, nayo ripoti yake hapa ya ambayo imeonyesha hata huo mchanganyo hela kiasi gani imeenda kwenye umwagiliaji, kiasi gani imeenda kwenye mbolea, kiasi gani imeenda kwenye mbegu. Unaona? Wameonyesha wazi kabisa kwamba wamekuwa underfunded, wamepata hela kidogo. Madhara yake ni kwamba hiki tunachokizungumza cha kupanda kwa bei za vyakula kingeweza kuwa controlled kama hawa watu wangeweza kupata nini? Kupata hela yao ambao walikuwa allocated kwayo. Lakini sasa tunabaki kuwadanganya Watanzania kwamba nini? Hii bana imetoka Ukraine. Huu mfumuko wa bei umetokana na vita. Sisi kule tunaagiza sasa sana ngano, ndio kitu ambacho kinaweza tungesema kwamba okay, labda ni ngano ambayo inahitajika hapa kutengenezea bia, sio kutengenezea mikate, labda tungelalamikia huko. Lakini walaji wengi si wa Tanzania, ni watu ambao tunahitaji ugali. Leo ukienda kwa mantilia hapo, hata akikupakulia tu ugali na maharage au wali na maharage, tayari vimepanda bei. Na yeye mwenyewe analalamika hapa mantilia kwamba vitu nini vimepanda bei. Lakini vitu ambavyo vilikuwa ndani ya uwezo wetu kama Watanzania, endapo allocation ya budget hii ingekuwa inafuata nini? Ingekuwa inafuata sheria na kanuni ambazo tumejiwekea. Pamoja na kwamba kama nilivyosema majibu yake ni ya ovyo ovyo, yeye anasema kwamba kwani ukijenga madarasa unahitaji mfumuko wa bei. Yaani tuone ni kwa namna gani anajaribu kutwist, kuspin ya mambo. Yaani kwamba unaitoa hela nje ya budget. Na hapa nitakuja kulifafanua. Tunapozungumzia matumizi nje ya budget, ndugu zangu, yapo ya aina mbili, kwa sababu baadaye nimesema nitazungumzia swala la Symbion. Yapo yale matumizi ya nje ya budget ambayo unakuwa umeyahamisha kutoka fungu fulani kwenda kwenye fungu lingine. Lakini kuna haya matumizi ya nje ya budget ambayo unakuwa umefanya excess budget, kwa maana kwamba unatakiwa ufanye una budget imetengwa labda kwa mfano mwaka huu tulikuwa na budget ya trilioni 41 nukta nadhani 34. Sasa unakuta matumizi labda yamekwenda trilioni 42 au 45. Tunasema umeenda kwenye excess budget au kwenye voti fulani umeamua kutumia nje ya hela ambayo imetengwa pale. Sasa kuna utaratibu ambao bunge au sheria ya bajeti imeuweka kwamba unapolazimika kutumia hela nje ya bajeti unatakiwa ufanyeje. Kifungu cha 7, kama nilivyosema kwamba tutatumia sheria hii ya budget kabla sijaenda kwenye sheria ya fedha za umma. Kifungu cha 7 cha budget kinasema na nukuu kwa Kiingereza, any reallocation of funds shall be A, made in consultation with all affected government ministries and government entities. Kwa maana kwamba kama unataka kuhamisha fungu moja la budget kwenda kwenye fungu lingine, lazima zile wizara ambazo zitaathirika ziwe consulted. Sasa ni wapi ambapo Waziri Mwigulu ametuambia? Maana kwa majibu yake ya bungeni na kwa maelezo alikuwa anampatia Luhaga Mpina, hakuna popote ambapo anasema alifanya consultation na wizara ambazo zinaenda kuathirika. Pili, inasema hii sheria ya budget inasema any reallocation of fund shall be submitted to the National Assembly on a quarterly report explaining that reallocation. Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba ukishafanya reallocation atalazimika pale kuieleza bunge kupitia kamati ya bajeti ya nini ya bunge kwamba tulilazimika kuliallocate hela kiasi fulani ziende kwenye matumizi haya kwa sababu hii na hii na hii. Na ile kamati ya bunge ya bajeti itaenda kuwasilisha nini bungeni. Sasa badala ya kujibu hizi hoja, tunashuhudia waziri anaanza kukejeli watu na kwamba yeye ni mtaalamu wa uchumi na kwamba walichokifanya ni kuwasaidia Watanzania. Sasa hawa Watanzania wanataka wasaidiwe tu bila kufuata sheria na taratibu zozote. Yaani ni kwamba tu kwa sababu umeona hiki ni kizuri, wewe kwa mtazamo wako Ni kizuri basi kifanyike inavyotakiwa bila kufuata hii sheria ambayo tena yeye amekuwa pale bungeni kwa muda mrefu. Kwa nitegemea yeye awe wa kwanza pale kuitekeleza hii sheria kwa sababu anaifahamu sheria ya bajeti vizuri. Amewahi kuwa naibu waziri wa fedha na sasa ni waziri wa fedha. Kwa hiyo nitegemea yeye awe wa kwanza kuifuata hii sheria. Ongea si ni jana alikuwa anazungumzia swala la foreign reserve. Anauliza swali dogo tu kwamba kwa nini foreign reserve za nchi zimepungua. Foreign reserve ni hela za kigeni ambazo zinabaki kwenye nchi yetu, ambao tunasema in case tunahitaji kununua vitu under emergency circumstances, tunatakiwa tuna reserve ya angalau miezi 4 5 mbele. Lakini anajibu tu kwamba bana hela ziliondolewa kwa sababu tulitoa trilioni 1 hapo tukaenda tukanunua madawa. Yaani kwa hiyo ni majibu ambayo yani yanakera kwa kweli. Ukiwa unayajua haya mambo yanakera. Hauwezi kumdanganya hata mtoto mdogo. Huwezi, yani wewe umekopa hela za kwenda kujengea vyoo na madarasa, unasema hizo ndio ziliingizwa kwenye foreign reserve ya nchi. Alafu eti zimepungua sasa kwa sababu umezitoa zile hela kwenda kununulia madawati. Wakati inaeleweka wazi kwamba serikali inafanya miradi mikubwa ambayo inahitaji kununua capital goods kutoka nje. Miradi ya SGR, sijui miradi ya Bwana Nyerere, sijui nini. Yote inahitaji dola. Sasa watakuwaje na reserve wakati ili tupate dola sisi lazima tuuze nje? Na hizi tunazozungumza soko la mazao sisi tunauza tu ni mazao yetu tu, korosho, sijui pamba, sijui maparachichi, ambayo soko lote limewaje? Waliharibu wao wenyewe. Kwa hiyo hatuna export yote ya maana. Ndio maana reserve zinapungua. Lakini baadaye kuja kuwa mkweli kwamba tumeharibu soko la mazao yetu kwenda nje, matokeo yake hatupati foreign za kutosha, foreign currency za kutosha. Anajibu tu yani jinsi anavyojisikia yani. As if Watanzania wote ni mbumbumbu, hatuelewi ama ya hivi vitu. Kwa hiyo hilo lilikuwa linahusu matumizi na ukiukwaji wa budget, sheria ya budget pamoja na sheria ya matumizi ya fedha za umma kama nilivyosema. La mwisho ndugu zangu, ili kuokoa muda kwa sababu sasa nitatumia dakika zenu 45 tu ili niruhusu muwe na maswali. Kuna swali limejitokeza pia katika kamati ya miundombinu ambao ni ujenzi wa SGR kipande cha kutoka Isaka Mwanza na Tabora Kigoma. Kwa nini nakizungumzia hiki? Nakizungumzia hiki kwa sababu ndugu zangu, hizi hela ambazo zinatumika kujenga hii SGR ni mikopo. Ni hela ambayo tunakopa. Na tunaona saa hizi kila mwezi, kila siku ni kazi ya waziri wa fedha kukopa, kukopa, kukopa. Lakini hatuambiwi kama Watanzania hizi hela tunazikopa, mahitaji yetu tunataka tukope kwa ajili ya kitu gani, tutalipa kwa utaratibu upi au mpaka lini yani. Tunaona tu kwamba ni kukopa kila siku. Tuitegemea kwamba kama nchi waziri aje na mpango kwamba jamani, katika hii miaka yetu mitano tunataka kuna project hii na hii na hii. Tunahitaji kiasi hiki na hiki cha fedha. Uwezo wetu kama nchi wa kugenerate hela ni huu na huu na huu. Salio ambalo au bakari ambalo linafifia hili hapa. Tunaenda kukopa hapa na hapa na hapa ili tuweze kufanya. Sasa tunakopa tu. Wakati wote tunaendelea kukopa, huku kuna matozo tena tunapigwa. Kodi kila sehemu. Sasa tunajiuliza kama mikopo inaendelea lakini tozo ziko juu, kodi ziko juu. Huyu mwananchi wa kawaida ataupata wapi unafuu wa maisha? Kwa sababu wote tunalalamika, wote tunalalamika, ndio maana kila siku watu wana maisha magumu, maisha magumu. Lakini lazima tuwaambie wananchi ukweli. Kwa sababu haya matumizi napozungumza hapa ndugu zangu, naomba mnielewe. Nazungumzia matumizi ya fidia, na kama nilivyosema hizi fidia ambazo tunazungumza hapa ni zilitokana na uzembe wa watumishi wa serikali hii hii ambao wapo wizarani mpaka leo na hawajachukuliwa hatua zozote. Lakini kodi zetu na tozo zetu ndio zinaenda kufanya nini? Zinaenda kulipa hizi fidia. Yaani unaponunua, nadhani mnielewe, tunaponunua hizi mnaona bando zimepanda bei, kuna tozo humo ndani. Unapoweka Tigo Pesa ya Airtel Money kutoa hela zako, kuna tozo humo ndani. Ndizo zinakwenda kufanya haya matumizi ambayo tunayazungumzia hapa. Kwa hiyo sheria inayakataza kama ninavyosoma hivi vifungu. Kwa kuna kifungu cha tatu pia kinasemaje? Also a supplementary budget should indicate the manner in which the contingency fund was used. Kwa maana kwamba kunakuwa na fungu la fedha za dharura. Kabla hujaenda kuongeza supplementary budget kwenye hilo fungu la dharura, je, limeisha mpaka umelazimika kwenda fanyaje kuweka hiyo increasing au kwenda kutafuta excess budget. Kwa hiyo yani kwa kifupi ni kwamba lina mgadi. Sasa hapo hapo jile zungumzie pale ambapo wanalazimika labda kwenda kutumia hela ambazo ziko kwenye mfuko wa taifa, mfuko wa fedha wa taifa ambao tunasema ni Government Consolidated Fund. Hii ndio imeweka tena masharti magumu zaidi. Inasema kwamba endapo waziri wa fedha atahitaji kutumia fedha kutoka kwenye Consolidated Fund ambao ni mfuko wa fedha mkuu wa serikali, lazima apate idhini Ya mkaguzi na mdhibiti wa nini wa fedha za serikali. Kifungu cha 46 hicho kinasema hivi: the controller and auditor general shall by warrant under his end issue grant of credit on the consolidated fund to the minister for a the amount becoming payable during the ensuing 3 months for statutory expenditure, kwa maana kwamba controller, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hela za serikali atamruhusu waziri wa fedha azitumie fedha nje ya nini, kutoka kwenye mfuko mkuu wa fedha za serikali, ambako tunaamini si ndio wamechukua hizi bilioni 360 kwenda kuwalipa Symbion, lakini kuwe na hela ambazo zilikuwa ni for statutory expenditure. Statutory expenditure ni matumizi ya nini? Statutory expenditure ni matumizi ya tunasemaje, matumizi ya lazima ya serikali. Kwa mfano unasema statutory, labda kuna ya kisheria, tuseme ni matumizi ya kisheria. Kuna kodi ya kulipa, kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye mamlaka mbalimbali. Ndio maana ya statutory kwamba lazima hayo matumizi, je, kumlipa fidia Symbion, is it a statutory? Nitazungumza hapa swala moja ambalo hata bungeni limezungumzwa juzi, na nyie kama waandishi wa habari nitaomba ili mlifikishe kwa wananchi. Mkandarasi aliyepewa ujenzi wa hiyo SGR kipande cha kutoka Isaka mpaka Mwanza cha kilomita kina kilomita kama 341 anajenga kwa trilioni 3.2, nadhani trilioni 3, wanasema ni trilioni 3.2, ambayo kwa estimate za kawaida anasema ni karibu bilioni 9 kwa kila nini, kwa kila kilomita moja. Lakini mkandarasi huyo kabla hajaanza kufanya hiyo kazi ya Isaka Mwanza akaenda akapewa loti 6 ya kipande cha kutoka Tabora kwenda Kigoma cha kilomita 506 ambacho anasema atakijenga kwa trilioni 6.34. Lakini wakati wanafanya usanifu yakinifu, maana huwa wanatuma mkandarasi anaangalia mazingira itakuwaje, walikuja na estimate au makadirio ya ujenzi wa hiyo SGR ya kipande cha Tabora mpaka Kigoma kwa trilioni 4.89 ambayo ilikuwa ni sawasawa na of course kama bilioni 9.5 kwa kila kilomita moja. Lakini sasa hizo waliokuja kwa hizo trilioni 6.3, kuna ongezeko la kutoka trilioni 4.89 mpaka trilioni 6.3, kuna ongezeko la trilioni 1.7 ambalo hakuna waziri amelitolea maelezo, sio bungeni, sio wapi, kwamba kwa nini kwanza kuna hii nyongeza ya 1.7. Sasa na mbaya zaidi ni kwamba upatikanaji wa huyu mkandarasi umefanyika kwa single source. Sasa tunajiuliza kama Watanzania, kama huko nyuma tuna historia ya kupigwa kwenye miradi mikubwa kama hii, kwanza tunahitaji majibu. Kwa nini ifanyike single source kwa mradi mkubwa kama huu? Yaani unampatia mtu trilioni 6.3 jumlisha zile za Isaka trilioni 3.4, karibu trilioni 10 anapewa huyu Mchina trilioni 10 ya fedha zetu. Trilioni 10, ndugu zangu, bajeti yetu sisi wa Tanzania ya mwaka huu ni trilioni 41. Kwa hiyo unazungumzia a quarter ya bajeti ya nchi nzima anapewa mkandarasi kwa single source. Tena ndani ya mwezi mmoja, yani ndio amesainiwa. Yani kulikuwa na haraka gani? Yani kinachoumiza kitu ni maswali kama Watanzania tujiulize. Hivi tulikuwa na haraka gani kwanza tufanye single source yani kwamba hii yani SGR itakiwa ishe kesho tu, ile imeshamalizika basi no. Pili, kama kulikuwa na haraka hiyo, unaona, kwa nini tukimbilie kwenda kulazimisha kwamba tutumie hela za mikopo tu? Kwa nini labda serikali isingejaribu kuangalia PPP, public private partnership, kwamba kuna baadhi ya sehemu wangesema bwana SGR tujenge kwa utaratibu nini wa PPP. Yaani kwa nini wamekimbilia kusaini haraka haraka na kumpatia mkandarasi mmoja? Hasa kwa nini sisi kama chama cha upinzani tunalizungumzia? Kwa sababu hizi hela ni mikopo ambayo Watanzania wanaweza kwenda kulipa. Kwa hiyo haya maisha ambayo tunasema ni magumu saizi yataendelea kuwa ni magumu maradufu, kwa sababu kama nilivyofafanua pale mwanzo kwamba hakuna creativity ya aina yoyote kwenye Wizara ya Fedha kuweza kuisaidia serikali kuhusu vyanzo vipya vya mapato zaidi ya tozo na mikopo. Kungekuwa na creativity, tungekuwa kama nilivyosema hapa, wangetupa summary ya kitu gani, ya analysis nzima ya nini kinahitajika kama nchi na tutatoa wapi. Na kama nilivyosema, Tanzania sisi yani ni hela yote ambayo tulionayo ya kununua hivi vitu za capital goods zote ni dola ambazo aidha tuzipate kwa mikopo au ndio tuvae tuuze vitu vyetu, hizi korosho si pamba ndio tuzipate. Vinginevyo huko tunakoelekea tunaelekea kwenye hali mbaya sana ya kiuchumi kuliko hata ambavyo ipo saizi. Sasa na kwenda kwenye vifungu vya sheria nini ya fedha za umma inaitwa Public Finance Act, pale ambapo analazimika waziri au serikali inalazimika kutumia hela nje ya utaratibu. Sehemu ya pili na ya tatu ya sheria hii imeweka utaratibu unaitwa ni utaratibu wa makadirio ya mapato na matumizi, kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Naenda kukoti Kifungu namba 16 part 2 cha hii sheria ya matumizi ya fedha za umma kinasema hivi: no warrant shall be issued by the Paymaster General for the purpose of meeting any expenditure unless a grant of credit sufficient to cover the sum involved has been issued by the Controller and Auditor General. Unaona, hii ni sheria nyingine ambayo inaoana na ile nini ya budget. Hapa nasoma ni sheria ya fedha za umma kifungu namba 16 part 2. Kwa hiyo kinaweka tena msisitizo kwamba haiwezekani matumizi ya fedha za umma ambayo yanakwenda nje ya mfuko kuu la serikali yakafanyika bila kibali cha nini cha CAG. Inasema part A ya kifungu kinasema the expenditure has been authorized for the financial year during which the withdrawal is to take place. A, by an appropriation act, B, by a supplementary appropriation, and three, warrant issued under this section this, it should be an expenditure by statutory expenditure ambazo zimerudia sheria ya kule ya budget. Kwa utaona jinsi gani ambavyo sheria imekuwa very specific ya matumizi ya fedha za umma. Kipengele cha 19, tena naenda kwenda kipengele cha 19 cha sheria za fedha za umma part 1 kinasema hivi: if at the close of an account of any financial year it is found that monies have been expended A, on an expenditure vote in excess of the amount appropriated for it by an appropriation act, kwa maana kwamba inapotokea kwamba kuna hela ambazo wakati wanafunga mwaka au wanapokuwa kwa mfano wako nusu ya mwaka, tuitegemea kwa mfano mpaka Disemba walipofika, hii sheria ina mgadi, sheria ya matumizi ya fedha za umma ina mgadi waziri nini akifanye kama wametumia hela nje ya nini, nje ya budget, kwa maana kwamba kulikuwa na excess wamelazimika kwenda kuzitumia. Inasema kwamba ni lazima kwanza, cha kwanza, it should be for the purpose for which no money have been voted and appropriated. Unaona? Secondly, inasema on any subhead of expenditure vote in excess of the amount assigned there to the estimate of expenditure for the financial year and to which no further sum has been applied under this act. Kwa maana kwamba bado inatilia tena msisitizo kwamba hawawezi au hawaruhusiwi kwenda kufanyaje kuweka matumizi kwenye vitu ambavyo havikupitishwa na bunge. Na inamalizia kipengele cha pili inasema where the National Assembly shall by means of a motion allow any excess or any amount expended but not appropriated to state charge to public fund, the sum required to meet such excess or such amount shall be allowed and it should be included in supplementary appropriation bill for appropriation. CAG akikagua hesabu za mwaka jana alikuta kwamba ile historia ambayo nimewapa kidogo pale kwamba shirika la umeme lilikuwa limewaomba Symbion wanunue umeme kutoka Symbion. Ile Symbion wakatengeneza umeme wakawauzia, baadaye hawa watu wakavunja ule mkataba. TANESCO kwa taratibu wanazojua wao wakavunja ule mkataba. Na bahati mbaya sana kipindi kile ambapo wanavunja huo mkataba, ambaye ni katibu mkuu saizi wa Wizara ya Nishati, Sambode Mramba ndio alikuwa ni mkurugenzi huko pale TANESCO. Kwa hiyo wakavunja na wamevunja huo mkataba. Hawa jamaa wakawapeleka kwenye kitengo cha mikataba cha kimataifa cha usuluhishi wa mikataba kwamba bwana, sisi hawa wamevunja mkataba wetu. Katika kueleza na walivunja na kipindi cha Magufuli cha mwenda zake, ikabidi mwaka jana serikali ya awamu ya sita ikubali kuwalipa fidia. Sasa unavyoamua kuwalipa fidia dola milioni 153, ambayo nimesema ni bilioni 362, sawa sana zaidi ya ukiweka kituo cha afya milioni 500 500, ambao tena bila hata dawa, ukizidisha hapo nadhani unapata zaidi ya vituo 20 vya afya. Sasa tunajiuliza kama waliamua kuwalipa fidia, na bunge linauliza au wabunge wanauliza hizi hela mmewalipa kutoka kwenye bajeti ipi? Hawajibu. That means kwamba kuna hela zilitolewa kwenye mfuko mkuu wa fedha nini wa hazina. Sasa unapotoa, kwa sababu unapotoa hela pia kwenye mfuko mkuu wa hazina kuna taratibu ambayo sheria ya bajeti inasema, na baadaye nitakuja kuwasomea vifungu vya sheria ya matumizi ya fedha za umma pia ambayo imeweka condition unafanyaje kuzitoa hizo hela. Na baadaye kwenye recommendation kama nilivyosema, kwa sababu hii kashfa ya Symbion mwaka jana kwenye bunge la mwaka jana mpaka bunge lilitoa maazimio kwamba watu wote ambao wamesababisha hii fidia ilipwe wachukuliwe hatua. Sasa baada ya kutoa taarifa kwamba wamechukuliwa hatua gani, yeye anaenda kumfokea mbunge kwamba wewe kwanza hao malipo wewe hayakuhusu na wala hajaleta mfumuko wa bei. Haendi kwenye sheria ya budget inasemaje? Haendi kwenye sheria ya fedha za umma inasemaje? Yaani kama vile anatoa hela zake mfukoni anaenda kuzitumia. Sasa nitawasomea hapa kifungu cha 43 cha sheria ya budget kinasema hivi: the government shall submit to the National Assembly for approval a supplementary budget in support of money spent in excess of the approved budget or to meet unplanned expenditure. Ni kifungu cha 43 cha nini? Cha sheria ya budget. Sasa Na supplementary budget maana yake nini? Supplementary budget ni kwamba ni budget ya nini? Ya nyongeza. Kwa hiyo kilitakiwa kifanyike hapa ni serikali kuandaa bajeti ya nyongeza, kwa sababu hii bilioni 352 haikuwemo kwenye bajeti ya mwaka uliopita ambayo tumeimaliza msimu uliopita. Hata ndani ya bajeti ya mwaka huu hakuna mali ambapo imetengwa hii bilioni 362. Wameenda wamelipa, wamezitoa hizi hela wapi? Ha? Na bado kifungu cha pili cha hiyo hiyo section ya 43 tunasema a supplementary budget shall be required for, kinatoa pia condition. Kifungu cha 43 hicho section B kinasema budget ya ziada itahusika pale tu A shall be required for increasing or decreasing of an appropriation, change its purpose or create a new appropriation under an Appropriation Act. Ndugu zangu, Appropriation Act ni sheria ya matumizi ya budget. Hizi sheria kama nilivyosema ziko normally zinakuwa tatu. Kuna sheria ya budget, kuna sheria ya matumizi ya fedha za umma na kuna sheria sasa inayoidhinisha matumizi ya budget ambayo ndio Appropriation Act. Appropriation Act ni sheria ambayo kila budget ikipita ya serikali inatungwa kwa ajili ya kumruhusu waziri kwenda kukusanya hizo fedha ili aweze kufanyaje kuzitumia. Kwa hiyo inaona kwamba mle ndani, kwa mfano hii budget ambayo tunao saizi ya trilioni 43 41, kuna Appropriation Act ya mwaka 2022 ambayo ilipitishwa Julai mwaka jana na bunge. Kwa hiyo bunge la bajeti linavyoisha tu hiyo sheria inatungwa. Sasa ina maana kwamba hizi hela ambao wamelipwa Symbion zitakiwa ziwemo ndani ya nini? Ya sheria ya matumizi ya nini? Ya fedha za budget za mwaka huu yani. Sasa unakuta anakinzana, yani waziri wa fedha anafanya vitu ambavyo vinakinzana na sheria zote tatu. Sheria ya budget, sheria ya pesa za umma pamoja na sheria ya kuidhinisha matumizi ya bajeti ya mwaka huo. La kuvunja sheria ya matumizi ya bajeti pamoja na matumizi ya fedha za umma, tunamuomba au tunamshauri Mheshimiwa Rais ampumzishe Waziri Mwigulu, iundwe tume ya kuchunguza haya yaliyofanyika katika kipindi chake. Kwa nini ameidhinisha haya matumizi nje ya bajeti? Ni kwa manufaa ya nani? Tunataka na hata kama sio tume, basi uwajibikaji lazima ufanyike kama ambavyo bunge lilishauri mwaka jana kuhusu watu waliohusika na ulipaji wa hela za Symbion, kwa sababu hatuwezi kuendesha nchi kama tu nyumba ya mtu, lazima iendeshwe kama taasisi. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza. Mwigulu atupishe, ufanyike uchunguzi. Kwa nini anavunja hizi sheria za budget? Kwa nini anavunja sheria ya fedha za matumizi ya fedha za umma pamoja na Appropriation Act on purpose? Kwa sababu hakuna alichopeleka bungeni, hata supplementary budget hajapeleka bungeni ambayo sheria inamtaka afanye hivyo, wala bunge halijapitisha supplementary budget yote. Hiyo ni ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili ambao tunaotoa ni kwamba wananchi waambiwe ukweli wa mahitaji ya hizi project kubwa ni kiasi gani kinatakiwa, tunazo kiasi gani tutakirezi ndani, deficit au mapungufu yaliyopo kiasi gani kinatokana na tozo na kodi, au na hizi tozo na tulizoziweka labda tutatozwa tozwa mpaka lini, ili tujue kwamba ndio mwisho wa tozo, tumejifunga mikanda, alafu ndio tufanyeje, ndio tujue mwisho utakuwa hapa, na tukashokopa kitatusaidia kujazia pale. Vinginevyo ndugu zangu, itakuja tena serikali nyingine itatuambia wale bana, kama ambao sasa tunaona kwamba tunaambiwa kuna hela zilipelekwa wapi China. Hii miradi ikiendelea namna hii, itakuja serikali ijayo au watatuachia sisi serikali ambayo itakuwa ni mufilisi, tutakuta hakuna kitu. Lakini na kujifunga mkanda hapo hapo, wakati wananchi wanapoambiwa ukweli huo, tunataka pia serikali ibane mikanda, isiwaambie tu wananchi wafanye tozo, waache matumizi ya nini ya anasa. Wote mmeona malalamiko kila siku, wananchi kila siku wanalalamika, serikali inanunua magari ya bilioni 500, gari kwa manufaa ya nane milioni 500, wametenga si bilioni 500 na sitini na ngapi kwa ajili ya magari peke yake. Sasa huku wananchi tunatozwa tozo, tunaambiwa tuje wapi? Huku kuna matumizi ya ovyo ovyo tu, ona hakuna accountability. Na mkisoma ripoti ya CAG ambayo tulifafanua mwaka jana, kuna upotevu almost 10 to 15% ya budget ya nchi ni hela ambazo zinaliwaliwa. Sasa huko kwenye kujifunga funga mkanda, tujifunge wote kwa pamoja. Ushauri wa tatu ambao tunautoa kwenye kupunguza mfumuko wa bei, Wizara ya Kilimo ipewe fedha zake kwa wakati kama nilivyosema, wamepewa asilimia 20 tu ya hela ambazo wanazo. Wamepewa bilioni 200 mpaka Disemba, wakati walitakiwa angalau wawe na nusu katika bilioni 954, angalau watu wangepewa bilioni 450 au bilioni 500 wakaweza kusambaza mbolea ili wakulima wapate mbolea na mbegu wakati. Tuepuke kuendesha nchi kwa ad hoc, kwa dharura, kwa maana kwamba kila kitu sasa kitakuwa ni dharura. Itakuja hapa bara njaa tunasema ni dharura tukujua, lakini kumbe tunapembusha matumizi ya fedha, tunayapeleka sehemu ambazo hazikuwepo kwenye mikataba, kwenye bajeti ya mara kwanza. Na ushauri wa mwisho ambao tunautoa ni serikali kupitia bunge. So, bunge lifanye kazi yake. Lazima hii mikataba ya malalamiko ambayo yamekuwa raised na kamati ya miundombinu kuhusu upatikanaji wa lot 5 na lot 6 ya SGR yafanyiwe kazi. Bunge linapopiga kelele au baadhi ya bunge wanapopiga kelele ni sauti ya sisi wananchi tulioko huko ambao ndio tutakuja kulipa hiyo mikopo. Lazima Hizo loti au mikataba ipitiwe upya, tuangalie kulikuwa na emergency kiasi gani na kwa nini tumeamua kuikimbiza. Kwa nini kuna excess ya trilioni 1.7? Inaenda kufanya kitu gani? Kama upembuzi yakinifu tunaambia tungejenga kwa 4.6, 4.8, lakini inaenda 6.3. Kwa hiyo tunaomba upatikane ukweli kuhusu lot 5 na lot 6 ambayo hawa Wachina wamepewa kwenye ujenzi wa SGR ya Isaka Mwanza pamoja na Tabora Kigoma. Bunge lifanye kazi yake kwa kuitaka Wizara ya Miundombinu ipeleke hii mikataba iwe ya wazi, ili kwa Tanzania baadaye tunakuja kuumiza vichwa vyetu au mifuko yetu kwa ajili ya kulipa haya madeni, tujue kwamba yameenda kufanya kazi fulani ambayo ni halali na hela ambayo imetumika pale ina value for money.